E bana, kama umefuatilia vizuri sana kwenye social media na kama unafuatilia vizuri sana mziki wa Singeli, I think hii sura ya mshikaji wangu hapa itakuwa sio ngeni kwako. Namzungumzia MejaKunta, moja kati ya washikaji ambao pia ametrend vizuri sana kwenye hapa juzi kati. Yaani hivi tuseme umetrend vizuri au tunaiwekaje hiyo mzee baba?
Aya, niko trendi kwenye nini yani?
Kwa sababu juzi kati hapa mzee umeenda viral sana. Yaani ilikuwa ni talk of the town, kila mtu ilikuwa ni story ya Meja, yani kila mtu anazungumzia story ya Meja. Hii tuiweke, hebu tuiweke sawa, umetrend kwa njia gani?
Hata mimi hapo siwezi kujua hapo nimetrendi kwa sababu ya nini.
Okay, by the way, tunafahamu pia uli take over sana juzi kati na story kubwa ilikuwa ni kuhusiana kwamba wewe hatuko na wewe tena. Na maneno yakawa mengi sana, kila mtu akawa anazungumza lake kuhusiana na wewe. Kila mtu akawa na comment mbaya, wengine comment nzuri. Wakati I think haukuwepo hapa mjini, kitu kama hicho, sio?
Yeah.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa bado nipo Tanga.
Ulikuwa Tanga. Taarifa zilikuwa zinakufikiaje? Bad comment au walikuwa nakwambiaje?
Kwa sababu mi simu nimekuja kuchukulia wakati nipo Dar, kwa sababu simu yangu ilikuwa imepata hitilafu, kwa sikuwa online. Kwa hata matatizo yalivyotokea nilikuwa bado sipo online. Yani nilikuwa kama kesho nasafiri, leo simu yangu ikawa imezingua. Kwa nikawa nimesafiri tu na simu ndogo. Kwa yale matatizo yote nilikuwa nayasikia tu, lakini sio kwa kuya view hivi kwa macho.
Okay. Na zile picha za gari sijui zimekula mzinga na nini, uliziona baadaye au uliziona wakati uko mkoa?
Yani picha za gari zimekula mzinga.
Kuna gari zilionekana, kuna posti zilipostiwa kwenye social networks kwamba kama kuna gari fulani imekula mzinga, ni kwamba wewe ulipata ajali lakini ulitoka ukiwa mzima. Zile images zilikuwa ni za kweli?
Yeah, na tulipata ajali na pia sema leo ndo umekuja umeikosa, ila inakuwaga pale na watu ambao wengi ambao wamekuja waliona na wakaishoot. Tulipata ajali na gari aina ya Noah. Tulipata mnamo saa kama saa 10 hivi alfajiri. Tulikuwa tupo kama watu watano hivi kwenye gari, ambaye alikuwa ni DJ wangu, mpiga picha wangu, meneja wangu pamoja na dereva wangu huyo pamoja na mimi mwenyewe. Tulipata ajali maeneo ya Michungwani na hisi kitu kama iko Michungwani, Tanga. Yeah.
Okay. By the way, stories zilianza kusikika hasa mimi nilikuwa nasikiza radio siku moja nilikuwa nasikia kwamba ni meneja wako ndo alianza kuzipublish zile issue. By the way, watu wamekuwa wakifuatilia sana mziki wako, lakini pia kitu ambacho kimekufanya watu wakujue zaidi ni kuhusiana na jinsi ambavyo pia hiyo issue imetokea juzi kati. Vipi umeichukuliaje, yani kwamba mziki wako umeenda viral kwa sababu ya huo mchongo na umefurahia kwa sababu umeenda mjini kivile au ni vyaje?
Kiukweli mi naweza nikasema labda kwa issue ya kwenda mjini, mimi sijaenda mjini leo kwa sababu ya issue hii. Kwa sababu ukiacha tu hii, kwa sababu mpaka leo hapa unavyoona tangia imetokea matatizo haijaniingizia cha maana kusema labda eti nimefanya show kubwa, si nimefanya nini, yani hakuna hicho kitu, ila ili ni tatizo limetokea mimi, so kesho linaweza likamtokea mtu mwingine na mtu mwingine, na kuna watu lishawakuta. Kwa sababu mimi nimepanda mastage makubwa yote bila hata hili, kabla halijatokea hili. Kwa ni maneno tu mtu anaongea sometimes kutokana na kitu yeye anavyokipokea. Kwa akikipokea kwa ubaya hawezi kukizungumzia kwa uzuri, atakizungumzia kwa ubaya. Ila kuna ambaye atakipokea vizuri atakizungumzia kwa uzuri. Kwa hivyo yani kila mtu na jinsi anavyopokea kitu.
Okay, kumekuwa na comment nyingi sana kwamba kwa asilimia kubwa mziki wako watu wameacha sana kufuatilia, wamekuwa wakifuatilia tukio ambalo pia limetokea. I think umekutana na kitu kama hiki.
Mimi bado sikutana nacho kwa.
Watu wamefuatilia tukio, hawajafuatilia sana mziki wa Meja. Kwa nini?
Kwani yani kwamba watu wamefuatilia tukio, hawajafuatilia muziki sana, yani kwamba kwa sababu mimi nyimbo tumeachia nyimbo ni lini juzi nyimbo tumeachia, nyimbo tuliachia Jumatatu. Nyimbo tumeachia Jumatatu, video tumeachia leo. Lakini ukija ukaingia YouTube angalia na viewers wangapi, angalia watu wangapi wanafuatilia, angalia comment. Mimi yani kwa mimi najiona ni Meja tu yule yule ambaye nilikuwa mwanzo mpaka sasa ni yule yule. Yeah.
Okay, na story behind kwamba washikaji wanadai kwamba lilikuwa ni tension ya ngoma yako mpya na Lava Lava.
Unaichukuliaje mzee baba?
Sasa attention ngoma mpya na Lava Lava. Kwa unataka kuniambia naandaa kwanza, naandaa ngoma alafu natafuta tukio la kuendana na ngoma au nafanya, kwa sababu hata ukisikiza nyimbo nimeimba humu kwa matatizo ambayo yamenifanyaje, yamenikuta, nimezungumzia kwamba hata mimi nini nini nilikasingiziwa hivi, kwa kwamba nilikaa nyuma nikaandika wimbo nikamtafuta Lava Lava tukarekodi.
Kwamba yani ile ngoma ilirekodiwa before, yani tukio lilitengenezwa na likaenda mjini, mwisho wa siku ngoma ikaachiwa kwa sababu tayari ulikuwa usharekodi kutokana na tukio ambalo pia limetokea juzi kati.
Hamna hicho kitu. Hapana, hamna. Ngoma mimi nimerekodi kwa sababu nilirudi nilirudi Jumapili. Jumapili ile. Jumatatu, nirudi Jumatatu. Tulivyorudi Jumatatu saa kama saa 11 hivi. Tulipofika tu hotelini baada ya masaa kadhaa tu tukakutana na kina Lava Lava. Baada ya kukutana nao tukawa tupo hotelini kwa sababu nilikuwa namtafutaga muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kutokea tatizo, unajua wanangu wakawa wanakuja kunijulia hali, kuniona naendeleaje. Kwa hiyo alivyokuja pale pale pale, oh mwanangu, nikamwambia bro, kwa sababu inabidi hapa itabidi tufanye tu mpango kama vipi tuimbie tu hii issue. Na kweli kwa sababu na mimi nilikuwa na idea naye alikuwa na idea yake, kwa sababu tulipanga muda mrefu tufanye. Kwa hiyo tukaenda studio moja kwa moja na ilibidi tufanye kwa Mason, ilibidi tufanye kwa nani, kwa Abi, lakini ikapendekezwa tufanye na Bani. Kwa moja kwa moja tukampigia simu Bani. Kwa usiku ule pale tukaenda kwa Bani usiku kucha, tumeondoka pale saa 1 sio asubuhi. Tumetoka tukarudi hotelini. Yeah.
Okay. So mtaani kwako unaichukuliaje hii issue? Umesha onekana sana mtaani labda kwa washikaji zako zile, unajua kuna washikaji zako ambao walikuwa na roll nao sometimes mnakaa mnapiga story ile, baada ya kurudi kutoka TA ile, washikaji walikuwa wanakuambiaje?
Yaani mpaka saa hizi bado sijaanza ile kusema nimeenda wapi hapa, na sijaenda popote. Nimefika nipo hotelini tu hapa, nimeenda tu home tu nika mara moja nikarudi tu hapa hotelini. Niko tu hapa kwanza na nimetulia na relax kwanza, nitulize kichwa changu. Na nimeonana tu na familia ilikuja tu hapa, lakini washikaji nawasiliana nao wote, wote nawasiliana nao.
Haujaenda mtaani hata mara moja.
Bado sijaenda. Na sio mtaani tu, yani sijaenda popote ukiacha tu home. Sijaenda kokote. Yani zaidi ya hapa hotelini. Sijaenda kokote.
Sio na bi mkubwa anakufuata hotelini kuja kukusalimia mwanae.
No, nilikutana naye yani baada ya kufika tu, nilipofika tu hotelini kwa sababu nilipanga nikutane nao, lakini wao wakashindwa kuvumilia kwa ule muda ambao tukutane kwa sababu walijua niko hoteli fulani, ikabidi waje. Kwa walivyokuja tukapigiwa simu juu, tukaambiwa bwana familia yako imekuja chini, kwa ikabidi na wewe hapa. Lakini haikuwa lengo kuonana hapa.
Kwenye Instagram, kwenye page ya Instagram ya Dulla Makabila aliposta na kuhusiana na issue na kama amemind kwamba kwa mfano labda bi mkubwa angepata mshtuko na akafariki naye kwa upande mwingine, kwako ungeichukuliaje? Kwa mfano bi mkubwa amededi sasa leo tumesikia bi mkubwa amefariki kutokana na hii tukio ambalo pia limetokea.
Unajua sio Dulla tu. Watu wengi wameposti, wametukana, wengine bora hata Dulla kaandika hivyo. Kuna mtu mwingine katukana. Kwa ukisema Dulla, yani inakuwa kama nataka nimzungumzie Dulla, hapana. Watu wengi wamecomment, wametukana, wamefanya nini, watu wengi, sio mmoja, sio Dulla, sio Bwax, sio nani, sio nani, watu wengi mpaka yani watu wengi. Kila mtu kutokana na jinsi tatizo analofanyaje anavyolipokea. Na naweza nikasema labda unahisi mtu ambaye amenitukana mimi, Meja hivi ananitukania hivi, ungefanya mamako akafanya hivi, unahisi mamangu anampenda sana kuliko mimi. Unahisi yeye ambaye amechukua simu akaandika caption akaposti, Meja mama angefanya hivi, wewe mpumbavu nini? Unahisi yeye anampenda sana mamangu kuliko mimi.
Wewe unamwambia Dulla hapo.
Wewe ndo unamwambia Dulla, sio mimi. Wewe ndo unamwambia Dulla kwa sababu Dulla
Dulla si aliposti mzee.
akuposti, sio Dulla. Mbona unaona Dulla? Dulla ameposti watu wengi Instagram nzima, kila mtu kaposti, kila mwenye Instagram yake kaposti. Ila ukimwona mtu hajaposti kutokana na tatizo alijafanyaje, hajalichukulia kama jinsi ambavyo watu walivyolichukulia. Kwa kila mtu ana moyo wake. Kwa hiyo Dulla, ukiangalia Dulla sikaposti juzi. Sikaposti juzi kati hapa kaongelea ile issue, lakini kesho yake kaposti nini?
Unahisi ni sawa Dulla kufanya kitu kama hicho, na kwa sababu ni mshikaji, kwa nini angesinge kukupigia simu aweke kitu hichi public?
Unajua hata jiulize, kuna watu wengi ambao wapo karibu sana na mimi kuliko Dulla, lakini nao waliposti. Yaani wako karibu sana kuliko Dulla, yani Dulla yuko karibu sana na mimi kuliko kuna watu ambao niko nao. Nao wamefanyaje?
Wakapost. So yani inapotokea tatizo kila mtu analibeba tatizo kutokana na yeye anavoliona tatizo, kwa sababu kila mtu ana macho yake na moyo wake. Kwa hiyo ukija ukimtukana hivi direct, ukimtukana mtu, tuseme kumtukana mama yake, yeye analidadavua ile tatizo kwenye nafsi yake, sio kwa wewe. Kwa hiyo anaona mtu mwingine anachukulia, Meja anatania naye kila siku, ukanitukana leo ukanitukana kimasiala, anacheka Meja bwana. Mtu mwingine Meja ukapania kunitukana. Yani kwa kila mtu unavomletea kitu anakichukulia kama kinavyokuja kwenye nafsi yake. Kwa hiyo simlaumu Dulla, kwa sababu nikisema namlaumu Dulla amenitukana watu wangapi? Namtukana Dulla, haya namtukana Dulla kwa kipi? Kama kunitukana basi natukana watu wote wanaotukana mtandaoni. Natukana watu wote walionipigia simu wakanitukana. Natukana watu wote ambao walizungumzia tatizo hili kwa ubaya. Kwa hiyo nitawatukana watu wangapi? Ila tatizo linapokuja, hata wema, sometimes tunafanya wema. Mtu anatoa mangoma mazuri anaiti, lakini watu hayo hayo wanatukana. Hayo hayo mtu anatoa kasoro. Hayo hayo kwa hii ni sehemu tu ya maisha. Kila mtu ana moyo na kila mtu ana nafsi na kila mtu ana nyongo. Kitu kinavyokuja kama cha kukwaza anakibeba vile vile, anakwazika, na anavyokwazika anatoa maneno kutokana na jinsi alivyokwazika. Anavyokwazika Dulla na alivyokwazika ulivyokwazika wewe tofauti. Kwa wewe unaweza kukwazika kidogo ukaona ngoja kwanza ni ukapata ile moyo wa subira. Hebu ngoja nisubiri nijue itakuwaje. Lakini mwingine nafsi ile hana, ataongea vibaya, ataongea hivi, lakini ajui mlolongo ukoje. Kwa baadaye anakuja kwa oya bwana, habari hizi haziko hivi. Iko hivi, kwa ananyosha kutoka, ila mwanzo alitukana. Kwa tatizo linakuja, sio kwamba mtu akupendi. Dulla mimi mwanangu sana, Dulla mimi mwanangu sana sana sana, na bado kidogo tu tuifikie kwa management moja.
Okay, ulipata labda kusikia story kwa baadhi ya washikaji zako ambao pia ni wasanii, ulivyokuwa jinsi ambavyo ulikuwa unapata bad comment, watu wanakuzungumzia vibaya. Uliwahi kusikia labda baadhi ya wasanii wenzako wanazungumzia bana, dogo anazingua huyu, mchongo gani ameufanya huyu, kwa nini labda angesinge push ngoma zake kwa aina yake?
Yani kwa kuzungumzia, ndio maana nikakwambia hivi kama nilivyokuambia kwamba kila mtu anapokea tatizo anavyolipokea. Usizani kama watu wote ambao mimi nashinda nao kila siku, hata hao ambao niko nao, nalala nao, naamka nao, sio kwamba kila mtu tatizo akalichukulia kwa uzuri. Sio kwamba kwa sababu eti Meja niko naye akalichukulia kwa uzuri. Kila mtu anavyopokea katika nafsi yake anajua yeye mwenyewe. Kwa kuongea mtu, watu wanaongea sana sana, wanaongea kwamba mdogo kazi na wote nalala nao, nashinda nao, nazunguka nao, lakini akikaa pembeni sema dogo hajafanya sawa. Ila akishajua kwamba mlolongo kumbe uko hivi uko hivi, anaona kumbe kweli ni ili haikupaswa kuwa hivi, anajaribu kuweka hivi. Kwa kuongea watu wameongea, lakini waliokuwa waliofahamu wanafahamu, waliokuwa waelewa wanaelewa, waliokuwa hivi. Kwa mpaka saizi bado kuna watu bado wanaelewa, kuna watu hawaelewi, kuna watu wanaona tatizo kubwa, kuna watu wanaona mbona dogo. Yaani kila mtu anachukulia jinsi anavyojua yeye.
Okay, una ngoma na Lava Lava, moja kati ya ngoma ambazo pia natazamia kuwa kubwa sana siku za usoni. Kufanya ngoma na msanii wa WCB lazima uwe umejipanga hasa kwenye swala la cash. Tumesikia pia kuna baadhi ya wasanii kutoka nchi jirani kama Kenya pale na nini, ukidondoka WCB pale kuna mkwanja fulani ambao pia lazima uache kidogo. Kwako ilikuwaje? Kuna cash yoyote ambayo umeitoa?
Kwangu mimi nilienda na hela, nilienda na kibunda, lakini nikapigwa kalenda. Yaani nilienda na hela, nilikuwa na hela lakini nikazungushwa. Na sikupata Na, yani kumface Lava Lava nimeanza kumface yani ni siku, yani siku chache tu hizi ambazo niko nazo.
Face Lava Lava mwenyewe.
Lakini sikumface mwanzo kwa sababu nilikuwa namtafuta na nahangaika na sio Lava Lava tu, mimi nilikuwa na plani kufanya na collab hata na kina Diamond. Ni kwa sababu nilikuwa naenda kabisa WCB nataka collab, lakini mambo yalikuwa napigwa kalenda leo naambiwa kwa sababu unajua ile mtu anakuonea aibu au Meja huyu mdogo wetu. Meja basi hebu nipigie baadaye. Unajua zile Meja anaingia, ai Meja yule jana nitoka kumwambia hivi. Meja njoo vipi? Unakaa unaona leo nimechangamkiwa leo. Leo naweza nikapata jibu zuri. Kwa hiyo sasa tunafanya nijisahau kusema niko na show Dubai, sio niko na show wapi? Hebu ngoja ngoja nitakupigia simu. Kwa unaona kabla atanipigia simu.
Nikaushwa.
Na kwa ji, kwa sio rahisi. Yaani kiukweli sio rahisi. Na namshukuru Mungu Naweza nikasema WCB, nashukuru WCB kwa kunifanya niwe hivi leo. Unajua kwa hiki walichokifanya kwangu mimi ni kikubwa, kwa sababu nienda na hela na sikupata nafasi ya kufanya nao collab. Lakini ni bure kwa Lavalava mimi nifanye naye collab kwa kujitoa. WCB mzima imejitoa, yani kwa upande wangu. Bwana do, ndugu wangu, kwa hiki kilichokukuta hebu da, sio kweli. Yani ni kujitoa kwamba wakaamini kwamba tukifanya naye dogo tutamsawazisha, kwa sababu tutamtengenezea mazingira mazuri kwa watu na pia itamfanya awe Meja. Unajua wamenitengenezea mazingira, nawashukuru, wamenitengenezea mazingira mazuri kwa sababu mwanzo nilihangaika kwa hela na nilienda na hela na nilikuwa natoa hela, bwana blaza, mimi hela hii natoa hii, tufanye ngoma. Akamwambia mdogo wangu, hiyo hela sio kweli mdogo wangu, ngoja mimi nitakupigia, na nachimbwa. Yote ilikuwa unajua kwamba mtu anaona hii da Bongo Flava, nitafanya Bongo Flava, mimi Bongo Flava nafanya singeli kweli da, na wazifa wao walikuwa nao, kwa ikawa tatizo kwangu. Lakini namshukuru Mungu kwa walivyokuja kuniona na akaamua kuni bless hivi, bro, nashukuru sana, nashukuru.
So ilikuwa ni idea ya meneja kufanya na Lavalava kwa sababu Lavalava sio mziki wake singeli mzee.
Lavalava mimi nilikuwa ni idea yangu mimi mapema tu, mimi nilikuwa na idea kufanya na Mbosso na mpaka magoma nilishaandaa kufanya nao. Nishakuwa na idea na Lavalava na nikaandaa hadi ngoma kabisa, nikaenda na waimbia. Bwana bro, isikiliza kwa sababu unaenda sana, hebu imba. Mwambie bwana bro hivi. Ah, ai nkali hiyo. Mtafanya, nitakupigia simu mtafanya. Ambie basi poa brother, tutafanya. Mwisho wa siku tutafanya, tutafanya, tutafanya. Wewe unabaki na tutafanya, yeye anafanya mambo yake. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na idea ninayo kitambo, kwa sababu nilikuwa na idea mengi kufanya na wasanii wengi, kwa sababu mimi sikuwahi kufikiria kufanya mambo collab na msanii wa singeli mwenzangu, kwa sababu unaamini kwamba wote sisi tuko chini. Kwa hiyo tukifanya tutazidi kubaki chini huku. Kwa nini tusifanye na watu ambao wako juu kule, ili mradi na sisi tusogee pale. Unajua ukishasogea pale ni rahisi kumsogelea wa juu mwingine, lakini nikiwa niko hapo nahisi mimi namfuata kwenye rosheni ya pili kule naendaje? Lakini nikifika kwenye rosheni ya kwanza na kwa nguvu ya plani zangu mimi kufika kule ya pili, kwa hiyo nakuwa napata nafasi ya kusogea. Kwa hiyo mimi plani zangu ni kwenda kule. Kwa hiyo plani zangu mimi zilikuwa hivyo. Kwa plani zangu mimi ni nani juu chini nipate ngoma na msanii mkubwa. Nikaanza na kina Blue. Hivyo hivyo nimepata Lavalava. Hivyo hivyo kesho nitampata nani? Nitapata Diamond. Kesho hivyo nitampata nani? Mwisho wa siku Wizkid. Mara Chris Brown International.
Bwana.
Ndio mpigo unavyokuwa.
Tunamdondosha Chris Brown kwenye singeli.
Lengo ni kufanya mziki uwe mkubwa. Unafanyaje mziki uwe mkubwa? Fanya basi na wale wakubwa. Kwa hiyo lengo ni kufanya kazi na watu wakubwa ili mziki wetu uwe mkubwa.
Okay, sawa. Tumeona pia Harmonize naye ana singeli lake fulani la kwenda mjini sana. By the way, ngoma inaenda kinoma noma. Sasa tukiangalia wasanii kama wakina Harmonize, wasanii kama wakina Lavalava wanafanya Bongo Flava. Sasa unageukia upande wa pili pia unaziba riziki za kina Meja, inakuwaje mzee?
Riski yangu mimi haiwezi kuzibwa na mtu yoyote. Yoyote haiwezi kuziba. Kwa sababu riski yangu, ushasema kwanza riski ya kwangu. Yaani hiyo ni riski ya kwangu. Kwamba nitachelewa tu kuipata. Lakini riski yangu mimi huwezi kuwa na wewe. Kwa sababu na wewe una riski yako. Kwa kila mtu duniani ana riski yake. Kwa yeye atatoa ngoma itahit ni mzuri. Fanya ngoma mzuri, kwanza tunashukuru. Kwa sababu tunakatupunguzia mzigo mkubwa sana bro.
Kwa sababu gani?
Mzigo mkubwa sana katupunguzia. Kwa sababu lengo la yeye kufanya singeli ni kuipeleka international. Sisi nguvu yetu Kenya tu haijafika. Sio Kenya, labda niseme hata labda sasa hivi.
Kwa hiyo Harmonize ndo anapeleka mziki wa Singeli International, sio tena Sharo Mwamba wala na Dulla Makabila.
Sasa nikwambie ndugu yangu, Harmonize na Sholo Mwamba nani mwenye impact?
Ana impact Harmonize kutokana na career yake ya mziki wa Bongo Flava, sio Singeli tena.
No, Keria ni Keria tu baba. Ukiwa na Keria babu, watu wakikujua watu wamekujua, kwa sababu watu wanamjua Sholo Mwamba ndio watu wanamjua Meja. Watu wanamjua Manifongo ndio watu wanamjua. Lakini Harmonize anajulikana watu wa Manifongo, watu wa Sholo Mwamba, watu wa nani, watu wa nani, watu wa nani, wote wanamjua. Mpaka unaona nje ya nchi, sio Marekani, sio wapi wanamjua Harmonize nani. Sio wapi wanamjua Harmonize nani. Baba ndugu yangu mimi Meja Marekani hata watu 10 sio kama nafikisha. Sidhani kama nafikisha Marekani. Sasa nafikiri mpaka nije kumaliza Marekani ile kuisambaza muziki wangu mimi leo. Lakini yeye ana kipande pale. Akitia muziki wake pale kama ukatia si Marekani inakuwa rahisi. Ukienda tu oh Singeli. Na oh alifanya mtu fulani, si ndio ile kama aloimba ndio sisi. Ah, njoeni njoeni tunapokelea tunajulikana. Lakini leo nafikiri mimi natua pale ndini Harmonize hajatoa ngoma, hajatoa Lava Lava.
Tunaingia bwana ndendi, tunaitafuta Mombasa, tunaenda kupiga ngoma za singeli, tutapokelewaje sisi? Muziki unakuwa mgeni, mtu kwa anabidi aanze tena kuanza kukusikiliza, hebu imba. Lakini sisi mtu tukifika tu pale mtu anajua tunapata heshima yetu kwamba hawa wasanii kutoka from TZ, from Singeli. Wanatoka kwenye singeli, kizazi cha singeli hiki. Kweli tunafika pale tunapokelewa vizuri kutokana na wao nguvu yao wanayotuweka. Kwa hiyo sisi tunaona kwanza tayari tunatamani hata tukae kimya tusitoe hata nyimbo. Tuachie kwanza, unajua leo Harmonize atatoa huyu atamjibu, atatoa huyu atamjibu, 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 watajibishana wao kwa wao wakubwa, sisi chini tunakaa kimya. Mzigo ukiwa mkubwa na sisi tunaondoka.
Okay, sawa. Anyway, umesikia ngoma, I think ngoma ya mshikaji wako Dula. Ningekuwa demo eh?
Yeah, nimesikia.
Sikia. Comment yako.
Na comment yangu umeona pale na nimepost mimi. Nimepost hadi kwenye page yangu. Kwa hiyo siwezi nikaposti kitu kibaya katika page yangu.
Okay. Zile tensions za kutengeneza za kupeleka ngoma mjini zile zilikuwa, alikuwa sawa Dula kweli?
Yaani kama
Yaani zile kuenda kutia makeup nini zile, amekuwa kama mtoto wa kike,
ya ngoma yake inahusiana na nini? Ngoma yake inahusiana na nini?
mtoto wa kiume kujifananisha. Dula ni mtoto wa Kiislamu.
Sawa, ni mtoto wa Kiislamu. Unajua kuna Uislamu
Kwenye dini ya Kiislamu wanasema mtoto wa kiume kujifananisha na mwanamke kwenye dhambi kubwa.
hapa example, hapa tulipo tupo kwenye dini.
Hii ni interview mzee, nikuuliza Dula yuko sawa?
Hapa tupo kwenye nini? Ah, ni sawa, hapa tupo kwenye interview.
Kwa hiyo Dula ile amefanya sawa.
Nakuuliza hapa tupo kwenye interview.
Kwa hiyo Meja hapa akipigwa makeup akaonekana kama mtoto wa kike fresh.
Sikize basi. Hapa tupo kwenye interview, kwamba tupo kwenye interview, lakini mimi ni Muislamu. Dini yangu ni ya kwangu.
Islamu.
Lakini hapa sipo kwenye dini, nipo kwenye interview. Kwa na yeye ametoa ngoma.
Lakini dini si ipo popote mzee.
Dini ipo popote sawa, lakini sio kwenye mziki. Dini popote ipo, lakini sio kwenye mziki wala sio kwenye jambo la laana. Usiseme dini iko kokote. Huwezi kuchukua dini ukaipeleka club ukaenda na party na share sigda kubwa kwenda uswali kwenye nani kwenye disco. Iko dini hivyo. Dini ina sehemu zake. Dini sio popote. Kama ingekuwa dini popote tungekuwa tunaenda kanisani tunaenda kutangaza Qurani. Lakini vitu viwili tofauti. Kati ya Waislamu na Wakristo ni vitu viwili tofauti. Kila mtu ana dini yake. Kwa hiyo huwezi kusema dini popote. Kwa kwenye mziki huwezi kuchukua dini ukaipeleka ofisini. Kwenye issue za mikataba kusainiana ukaenda kutangaza dini ya tofauti. Mambo ya pesa na dini tofauti. Dini dini, pesa pesa. Yule yupo kwenye kazi. Dula katoa ngoma yake inahusiana na yeye kuwa ingekuwaje angekuwa mwanamke. Sasa unahisi angekuwaje angekuwa mwanamke alafu angekaa kama mimi hapa?
Kwa hiyo ile kupiga makeup fresh.
Sawa.
Sawa.
Kutokana na kile alichokilenga.
Kwa hiyo hapa Meja naye akipigwa makeup katiwa uwanja, katia eleni.
Kwangu mimi ni sio sawa kwa sababu mimi sijatoa ngoma hiyo.
Kwa hiyo sio sawa.
Sijatoa ngoma. Kwa upande wangu mimi sijaimba. Sijatoa ngoma. Kama mimi nikisema bwana Meja kwa mfano labda ningekuwa gari. Ningekuwa gari, ningekuwa hata ukinipiga breki sisimami, si nini ningekupatisha sana ajali.
Hiyo unavyozungumza hivyo kwamba yani ningekuwa gari, huwezi kujifananisha na gari ile, ni gari.
Sasa kwa wewe na Dula kawezaje kuifanisha demu, nishindwe kuifanisha gari?
Kwa hiyo ni bwana Dula ni sawa.
Dula ni sawa kutokana na kile alichokilenga. Dula katoa nyimbo, ingekuwaje ningekuwa demu? So wewe unakaa unasubiria, ehe, Dula ingekuwaje angekuwa demu? Sasa unakuja kumuona Dula anapita na majinzi, ana nini nini, unamuelewa? Unaona vipi? Kwa lazima chochote unachotaka kuzungumzia lazima ukiingie ndani. Yaani uingie ndani kabisa kwenye tukio. Kama unaona Dula ingekuwaje ningekuwa demu, uvae ule uhusika wa wanawake. Kwa mtu hata mtu anaona kumbe kweli ingekuwa demu angefanya hiki kitu. Kutokana na ule uhusika aliovaa. Lakini huwezi kutuvalia ukatuimbia kwamba kitu akija kushika, huwezi kuizungumzia njaa wakati wewe unakaa kishua, umezaliwa babako Ruki marehemu Mtaba, umezaliwa familia yako ya kitajiri, wewe unakuja kutuzungumzia sisi watoto wa Uswahilini tuzaliwa Temeke, hatujai kula tambo mboga nane. Wewe umezaliwa umekulia gari umeliona chini, walinzi unatumia na bodyguard mpaka unakuwa mpaka leo una makampuni, utafikiri utazungumzia njaa kama sisi?
Kwa hiyo kumbe hata ile kauli ya Dula anasema kwamba wasanii wa Singeli mnaongoza kwa kuuroga, yani ni lazima kwenda kwa waganga, uchawi uchawi kidogo, wanga wanga kama ngoma lako unavyosema ni sawa.
Sasa kuloga hapo unaingia kwenye pande nyingine, hiyo sekta nyingine sasa.
Si lazima uvae husika.
No, uhusika wa muziki.
Tuna goma inaitwa wanga.
Uhusika wa muziki, na hata kwenye wanga mimi sijazungumzia kuloga mwe. Tumezungumzia wanga.
Sio kutoe tukaloge. Wanga. Wanga ni watu ambao wanaloga, wanawanga, wanawachawia watu. Mwanga ni yoyote. Mwanga hata hapa tukikaa nikikwambia tu hawezi kufanikiwa. Pale nimekutilia usda, yani nimekutilia, yani nimejaribu kukuveshea kwamba wewe huwezi kufanikiwa, kwamba mimi kama ni Mungu vile na wanga ndo wako hivyo. Mwanga anaweza kuamua huyu leo nimtoe kafara, leo huyu nimlizibie riziki, leo huyu nimemfanya hivi nikamtoe chumbani nimlaze nje ateseke, tumboni nimwekee kitu fulani, tumboni nimfanye hivi. Yani ni mtu wa kumtesa mtu, yani kujimilikisha lile joo la yeye kuwa kama ni Mungu na kumuongoza binadamu. Huo ni wanga, hiyo ni shirk, ni mchawi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Vipi brother zetu Sharo Mwamba amedrop kweli kwenye mziki? Time ya Meja sasa hivi, time ya Dula, uongo?
Hayo nasema wewe, lakini Sharo Mwamba anatoa ngoma na ngoma zinaiti, umeona? Ingia kwenye bio yake, ingia kwenye account yake ya YouTube.
Unamuogopa lakini
Sasa mimi namuogopa sana Sharo Mwamba kwa sababu yeye ana muziki wake na mimi na muziki wangu. Kwa hiyo nikiingia kwenye muziki wake nahisi nitakaa. Lakini yeye akija kwenye muziki wangu naye atapata tabu kwa sababu kila mtu ana muziki wake. Mimi naimba na yeye anaimba. Kwa hiyo yeye ana muziki wa aina yake na mimi na muziki wa aina yangu. Kwa hiyo kuhofiana kwenye muziki kawaida. Kuhofiana kwenye muziki kawaida kwa sababu yeye anaimba na anaimba na mimi lengo ni mashabiki na yeye mashabiki hao ambao anawalenga mimi na yeye analenga wao. Kwa hiyo na mimi naona hapa nikiteleza kidogo tu atachukua. Kwa ngoja na mimi nikaze. Kwa hiyo kuhofiana ipo, lazima nihofie, lazima nihofie na wanahofia sana. Nahofia sana.
basi poa, haina noma Meja, pamoja sana mwanangu.
Asante sana bro, asante sana.
Okay, poa.